Entarara village in Kajiado South constituency have increased the pace of planting trees through community groups in their villages. Their efforts are to strengthen the growth of natural forests, especially to restore the former status of their tropical Entarara forest. Ali Manzu interacted with elders who are on a mission to plant tree seedlings at their farmlands and now reports.
After the initiation of tree planting activities in various parts of the country in November, the exercise is increasing the motivation of Kenyans to strengthen the standards of forests throughout the country. In Entarara village, 18 kilometers from the Oloitoktok town in Kajiado South constituency of Kajiado County, the community has heeded to the call by the President William Ruto to plant trees in mass. Here we meet Moitanik Enepopoya planting seedlings, an activity she has been doing for a long time in the natural forest of Entarara. For her, tree planting exercise is a normal thing due to the memory of the past, how the forests were flourishing in this part located at the foot of Mount Kilimanjaro, unlike now where the land is left with remains of the forests with few natural trees left. Entarara Forest is one of the few natural forests set aside by the Kajiado Governor Joseph Ole Lenku to be restored to its original state.
Sisi amekuja kurudisha hiyo pori nguo yake ya zamani, na mimi ndio hiyo anatua mambo ya pori kitambo mpaka saa hii, na mimi ameona anakuwa pori imerudi hii ya zamani, na ndio hiyo sisi iko saa hii ameona kitambo anaotesha nyingi. Siku ya Jumatatu iko kila siku hapa anaotesha, anamwagia maji bila mvua hajanyesha, anamwagia maji mpaka hiyo mvua anakuja kunyesha.
In this project, we are working in diverse landscapes, which include forests, like where we are today in Entarara Forest, Loitoktok Forest, the adjacent farmlands, wetlands, and also the rangelands dominated by wildlife and livestock.
According to the senior assistant chief of the Entarara sub-location, the community that moved in this place years ago participated in arbitrary cutting down of trees. But now the same community cooperation is helping to restore the forest.
Miaka ya kitambo sisi tulipokuwa vijana, msitu huu ulikuwa na miti mingi, miti mikubwa. Hata ukiingia huku ndani ukiangalia unaona miti yenyewe ni mirefu kabisa. Lakini baada ya watu kutokukaa na kutokuelewa mambo ya mazingira, basi miti ilianza kukatwa.
The Entarara Community Conservation Group has more than 2,000 members, most of whom are farmers who produce various foods in the fields. They also use the agroforestry system to strengthen the forests at the edge of their fields.
Tumepanda miti zaidi ya 2,000 na tuko karibu kukamilisha. Miti iko na faida mingi. Ya kwanza, miti inavuta mvua. Kwanza hapa mahali tumesimama hapa ndio ilikuwa chanzo ya mvua katika sublocation hii ya Entarara.
Wale watu walihamia huku wageni, wakawa wanajua maana ya ile miti, wakawa wanajua maana ya ile hardwood. Wamasai walikuwa wanajua mambo ya hardwood, labda hardwood atafute fimbo, na fimbo haiwezi kuangusha mti mzima. Sasa wale watu walipokuja, miti ikaanza kukatwa, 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 miti mikubwa mikubwa, mpaka 2017 ndio serikali ilikuja ikaingilia, hasa wakati wa magatuzi.
Poor rain patterns in this area has also given farmers a hard time, so much so that they decided to improve their environment.
Tulifanya hivyo kwa sababu kuna wakati miaka za nyuma hii msitu mwaka wa 1992 ilifahamiwa sana na wakulima na waharibifu, wakaingia kule ndani wakaharibu ile msitu wakafyeka. Kwa muda mrefu tumekaa hatuoni mvua, kukawa na ukame mbaya sana hapa. Ikawa kuna shida ya ukame, jua kali, upepo mingi.
In the last 7 years since the beginning of efforts to restore the Entarara forest, success has been recorded after certain type of species of birds, Sykes monkey and other insects important in the development of forests have made a comeback.
The community have been able to enhance The management of the forest. So right now we have about 2,000 community members within the forest who belong to the CFA, the Entarara Forest Community Forest Association. And this is a group we have been working with. The projects we've been working with is trying to work with the community to restore the forest through tree planting.
After finishing her planting session, Grandma Moitanek carries her plow and returns to the garden with the certainty that she has contributed to ensuring the conservation of trees for tomorrow's generation.
Entarara forest is a small forest due to subsequent encroachment. Currently it's 23 acres. And it is important because it's one of the remnant tropical forests, important for endemic plant species, birds, and also primates.
And for the Entarara villagers are determined to work harder and continue to plant trees in abundance, reaching the 20% mark of the forest in 2030 in Kajiado County.
Wakati sisi amekuja kurudishia hiyo pori nguo yake, ameona hiyo mvua amepata na anaona hiyo pori imeingia.
Ali Manzu, Entarara Village, Oloitoktok in Kajiado County.
Well, thanks, Ali Manzu. Let's now take a look at some of the stories making international.